Unajua sasa hivi nchi yao ipo kwenye total lockdown, wamefungwa kabisa.
Assalamu alaikum Dar es Salaam. Assalamu alaikum Estadio de Benjamin Mkapa. Bwalya anacheza pasi nzuri kwelikweli, Chama Clatous Mwamba Lusaka, Raso Edward Nyoni, Larry Bwalya. Platinum wanacheza nyuma ya mpira, behind the ball. Larry Bwalya super maestro anapenyeza pasi Luis Jose Miquissone, weka cross. Wachezaji hao wengi wanafanana viwango wakicheza kwa pamoja. CG Larry Bwalya anasukuma war in dust, anafanya kosa lile, anaichukua mali ile. Clatous Chota Chama anaingia ndani, mzee Locomotive End. Chama Clatous anaficha mali, amechezewa foul. Washanza Simba haraka. Chama tena asema nipe nikupe na nakataliwe. Au FC Platinum kutoka Zimbabwe. War in the again. Chama Clatous ambia hii ndio Wida brother. Anaangalia namna ya kupenya Chama anaficha mali, anajaribu kuweka ndani kule. Wakwambia hiyo war iishie hapo, haifiki hapa. Wanajipanga tena Simba. Chama Clatous anaweka pasi nzuri sana, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Wow! Wanakwambia ni do or die zaidi ya hiyo. Chama Clatous through pass. Wow! Ali
Kazi nzuri sana ya Saidi Hamisi Ndemla kwenda kupress na kulazimisha mpira. Clatous Chota Chama tani anapiga penetration pass kwenye nafasi. Huyu mlinzi wa FC Platinum anamvuta Shomari Kapombe ambaye leo nilikwambia anatumika kama wingback na anasababisha Simba penalty Bernard Morrison.
pale hapo, ili ndio tukio lenyewe. Wanasema haikuwa penalty. Ali Kamwe, Platinum wanagomea. Larry Bwalya anampindua mtu pale, anamwekea mzee wa Locomotive Fend Clatous Chota Chama. Mwamuzi anasema twende. Rasi Nyoni anaokea sasa RP Larry Bwalya super maestro left foot. Chama anarusha haraka. Chama anamwekea Chris Kope Mutshimba Mugalu.
Na Simba wanatakiwa kuwa watulivu sana dakika hizi za mwisho. At least mechi ikienda break wakiwa na faida goli moja na Platinum hawajapata bao, inaweza
Amani iwe nanyi popote pale mlipo. FC Platinum 0 aggregate 1-1. Chama Clatous weka ndani kule. Bwalya, Bwalya Chama Clatous anapoteza mali. Zimbwe anamwekea Clatous Chota Chama katikati ya uwanja sasa. Larry Bwalya, Bwalya Zimbwe, Bwalya anachukua mali ile, anaokea tena Zimbwe Junior. Mpira umeshakuwa mwingi sana. Bwalya, Zimbwe, Chama Clatous za Locomotive Fund. Larry Bwalya anaichopa kumtafuta Chris Kope. Chama Clatous bado ni heka heka.
hapana, takwenda mpaka mwisho, na hiyo ikaua ule mtego ambao aliutega Nyoni. Ukiangalia Platinum Baraka wameswitch tena, wanacheza 4-1-2-3, wameongeza watu watano sasa kwenda ku offense, na hii inaonyesha wana shauku ya kupata bao.
Chris Kope Mchimba anacheza vizuri. Chama Clatous Luis Jose Miquissone on space upande wa kushoto, weka kibao kata. Miquissone Luis Jose anamwekea sasa Chris.
Shambulizi akimrudisha Nyoni kama holding, kwa maana ya kuwa contain Platinum, lakini akiwa na washambuliaji wawili wenye kasi kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi.
Chama Clatous Bwalya Rani anapita na mahali anawekewa pembeni sasa. Clatous Chota Chama amemfinya Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone bado.
Safu ya kiungo, ukumbuke moja katika faida ya Ibrahim Ame.
Larry Bwalya acheza. Oh, Kapombe Shomari Wida Wida Wanda Shomari Salim Kapombe anasema nane nadhani.
Mashabiki wa Simba wanafurahia. Zimbwe Junior alicheza, Larry Bwalya akapiga, goalkeeper akatema. Shomari on space akaweka kombora, weka goli Birian akatumia kifaru kile, anaanzisha kampeni upya Wanda. 2-0 on scoreboard, aggregate ni 2-1 in favor kwa mnyama Simba. Wanasema joto ni kali kwa Platinum, bila shaka watoe leso wajipepe. Anachanja muga tu, anamwakia Chama Clatous RB Luis Jose Miquissone ambaye anaweza akafanya kitu. Chama Clatous cheza goalkeeper Francis Tizai.
Simba bado aendelea kuwa press Platinum aweze kumaliza mechi.
Bwalya anamwekea Chris Kope Muchi Mamugalu we Bwalya. Chama amegawa maua nyuma. Joshua Nyango, Chama Bwalya anamwekea sasa Erase Nyoni. Kuna nafasi kwa Chama Clatous, atamuona kama mimi. Chama Clatous anarisibu vizuri. Chama mzee wa Locomotive and offside. Oh,
Kuwa haina usahihi. Mara nyingi wanaingia kwenye mtego wa kuotea ambao FC Platinum wanautega muda ambako wanazuia hizi counter attack.
Larry Bwalya, Super Magician, Crit Triple C Bwalya, nyota wa Zambia. Chama Clatous, Larry Bwalya anamwekea katika nafasi offside kwa mujibu wa line 2. Bwalya wote pass. Maridadi kweli kweli, marhaba. Chama Clatous anafinya Locomotive fence, ni mahala pake, anamwekea Bull striker. Alianza Chris Kope Muchimba Mugalu. Kagere bad luck ametoka katika dakika chache tu, maridadi kweli kweli. Oh, mwamuzi asema offside, offside. Line 2.
How come? How come imekuwa offside?
Shomari Kapombe anamwekea Clatous Chota Chama, most valuable player. Chama Clatous anapenyeza pasi, Luis Jose Miquissone, Miquissone ushapoteza. Luis Jose Miquissone anamwekea Clatous Chota Chama, wakati Chiboko anazengea zengea upande mbali kule. Chama Clatous fundi wa kabumbu huyu anapita nayo, Bwalya Boko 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 baba Boko brother, fantastic captain. Nani alidhani Simba haiendi hatua ya makundi? Nani ana roho mbaya? Tujue anaumia kutoka wapi? Simba ni another level. CAF Champions League most valuable player Clatous Chota Chama, mzee wa Locomotive fan, Larry Bwalya, pasi ya upendo, maua yanamwagwa. Birian, war in the finally, war in the finally, war in the final done. Sio vita ya kutumia silaha. Wida manake ni soka birian, soka sambusa, pasi sambusa, pasi ya upendo wa agape, pasi ambayo unaenda nao paradise, unaenda nao paradiso. Hii ni Simba brother, mfalme wa nyika, anaua, anaangamiza. Huu ni uwanja ambao hakuna kisichowezekana, uwanja ambao Simba wanabadilisha yasiyowezekana akawezekana, yasiyotarajiwa akatarajiwa, yasiyotabirika akatabirika, usiyoyaamini ukayaamini. This is another level. Wanasema Platinum shusha, wapinzani shusha, yeyote anayelialia shusha. Oh, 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 Chama, Chama baba, Chama baba, napindua mtu, Chama Clatous. Mwamuzi asema penalty. Wewe.
Clatous Chota Chama anaonyesha kwa nini ni mchezaji mwenye thamani zaidi kwenye Vodacom Premier League. Wakiwa wamepanic FC Platinum, anawachukua, anaingia kwenye box, utulivu mkubwa sana, anaingia ndani, mtu anakaa chini, up, clear penalty. What a player. What a player, Clatous Chota Chama. Na nafikiri mpira ameuchukua mwenyewe kupiga, amalize performance yake bora akiwa ameingia kwenye orodha ya wafungaji kwenye mchezo huu. Clatous Chota Chama.
Chama Clatous, mwamba wa Lusaka, mchezaji mwenye thamani kubwa, bei yake itabiriki kwa hapa Tanzania. Anasema siwasikii. Hii ndio war in Dar. Anafanya iwe 4-0, 4-1 on aggregate. Chama Clatous aliingia akalimwa, weka penalty mbali sana. Golikipa amesimama kama anataka kuswalisha hivi. Aliwapeleka Simba group stage dhidi ya Nkana, akawapeleka Simba robo finali dhidi ya AS Club Vita ya Congo. Leo anafunga goli la nne la kusherehesha tu. Damas Ndumbaro